Mkaribishe aliyo karibu na wewe. Asanteni waimbaji. Unajua nilikuwa nafikiria juu ya huyu Yesu na nikawa nakumbuka huyu Yesu ana haja ya kukuhudumia kuliko vile una haja ya kuhudumia. Narudia tena, huyu Yesu ndani mwake ana haja tamanio la kukuhudumia kuliko vile wewe unahitaji ya kuhudumia. Mara nyingi dini na kufanya ufikirie ni kana kwamba Yesu lazima umpembeleze sana ndiye afanye kitu. Alitoka mbinguni akafa msalabani. Nani alikuwa amempembeleza? Halo? Nani alipembeleza Yesu atoke mbinguni aje duniani? Hakuna. Kwa hivyo ilikuwa ni uamuzi wake atoke mbinguni aje duniani afe msalabani kwa ajili yako. Ambia mtu kwa ajili ya mchungaji. Haleluya. Unajua namaanisha nini? Kama ningekuwa ni mimi peke yangu niko duniani, Yesu angekufa. Wengine wanaangalia nikawa wanasema hapana, angekufa kama ni wewe peke yako. Na kuhakikishia ingalikuwa ni mimi peke yangu nilikuwa duniani, Yesu bado angekufa msalabani. Na kwa hivyo unapokaa mahali hapa, jua ya kwamba ni tamanio la Yesu kukuhudumia. Na hiyo ndiyo ilifanya aje Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu anazungumza kupitia kwa watu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapokuja hapa, unajitayarisha kusikia Roho Mtakatifu anasema namna gani. Niliwaambia mtu akitumwa na Mungu anabeba vitu vingapi? Ya kwanza, ya pili, neema. Ufunuo wa jana ulikuwa ni Gehazi aone. Sawa sawa. Sasa ni jukumu lako kuambia Mungu kuanzia sasa lazima nione kile nilikuwa sioni. Ninakataa kuona shida, nione wokovu. Ninakataa kuona kushindwa, nione kushinda. Hiyo ndio neema ambayo ilikuwa inakuja nyuma ya hilo neno, na lazima upokee. Usipopokea inapita tu kama upepo na inakuacha. Yule anapokea inamfanyia kazi. Haleluya. Kwa hivyo ni jukumu langu la kumleta mtumishi wa Mungu. Nataka tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha Askofu Masesa.
Haya, mpigie daktari makofi. Muongezee daktari makofi tena. Asante. Salimia jirani yako, hamjasalimiana, mwambie Bwana asifiwe. Usisahau kumwambia amependeza sana leo.
Ni muhimu kusalimia jirani. Yaani imeandikwa mpende jirani yako. Kwa hivyo ni jambo zuri kabisa. Haleluya. Amina. Uko sawa lakini? Amina. Basi leo ni siku yetu ya nne. Tungali tunaendelea na mapambano. Lakini mpaka sasa ninakuthibitishia tumeshinda. Vitu vimemalizwa na Mungu yuko pamoja na wewe. Na baada ya conference hii utaona Mungu katika viwango ambavyo hujawahi ona. Na huwa sibahatishi, Mungu aliyeniita ninamjua. Hivi ninavyoenda, vitu vya adui vimeshaharibiwa. Na Bwana amekupa ushindi. Kwa Yesu makofi kwa hilo. Na sasa nikuombe ukae katika kiti cha baraka nyingi na neema. Kuna jambo kubwa Mungu amefanya kwetu, na Mungu huwa haruhusu kusanyiko la hasara. Mungu huwa na kusanyiko la faida na ushindi. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho ninaona kuna watu wameshasaidika. Mungu ameachilia nguvu ya kurejesha vile vitu vilivyodhulumiwa, na tukashughulika na nguvu ya maneno yote yaliyowahi achiliwa katika maisha yako. Na jana ulikuwa ni wakati wa kupokea neema ya kuona mambo ambayo hujawahi yaona. Utaona mambo ambayo hujawahi yaona, iwe kwenye kazi zako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe kwenye jamii yako, utaona mambo hujawahi yaona. Hii ni Julai. Haya, uweke kumbukumbu zako vizuri. Baada ya conference hii kuna vurugu mechi itakayotendeka kubwa sana upande wa adui. Mungu ana majeshi, ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Hawezi kuitwa Bwana wa majeshi na jeshi hana. Maana yake yeye ni Bwana wa jeshi, na yeye ni mtaalamu zaidi wa vita. Mara anasema vita si vyako, ni vyangu. Yeye anapigana kwa ajili yako, na haya ninayoyaleta kwako ni Mungu amenituma nikwambie, kwa sababu Mungu huwa anasema, baada ya kusema anatenda.
Mungu anatamka ama nena, anasema, na baada ya kusema anatenda. Kwa hivyo yote niliyoyatamka yako kwenye mpango wa Mungu na lazima yatatimia. Naithibitishia dunia yatatimia. Naithibitishia kuzimu yatatimia. Yote ambayo Bwana ameyanena hapa kwa ajili yako na sikio lako likasikia, yatatimia. Yatatimia. Acha tusome sasa maandiko kuletea neno la Mungu tena jioni ya leo. Matthew chapter 2 verse 1, verse 1 to 12.
Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu na makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale majajusi faragani, akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahia furaha kubwa mno. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, akamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Asante. Twende Luka sura ya 2
Luka sura ya 2
mstari wa kwanza hadi wa 12.
inasema, siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Mstari wa 8, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawang'aa pande zote, akaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Mstari wa 11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
12 malizia.
Samahani, mstari wa 12, na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuwa mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
Asante Baba, ninakushukuru sana jioni nyingine yenye neema, wajuaye watu wako walivyo, Mengi hufanyika katika ulimwengu wa siri, katika hali ya kibinadamu hatuwezi kuyajua, lakini Mungu shukuriwe kwa sababu wema wako ni mkuu sana. Na sasa uko tayari Mungu kudhihirisha na kutenda jambo kwa namna nyingine tena jioni ya leo. Hawa ni watoto wako, waliumbwa kwa mfano wako. Naomba sasa Bwana, ni saa yao, wakumbuke kwa namna nyingine tena, na lile ulilokusudia likatimie. Tenda kwa utukufu wako Mungu, usiwaache kama walivyo. Nasema Mungu, usiwaache kama walivyo, watendee, wakumbuke ni saa yao. Ndiyo maana umeruhusu wakati kama huu useme na mioyo yao, wajulishe kusudi lako na wajulishe mipango ulionayo kwa ajili yao na haki zao za msingi, Mungu zikapate kutimia. Acha nikushukuru kwa kuwa ni mwema. Baraka nyingi ziwe pamoja na sisi. Ulibariki neno hili, wabariki watu wa Mungu hawa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Sawa. Message ni hii. Shika mkono jirani yako, mwambie, shika mkono vizuri, mwangalie sura yake, angalie mkono, mwangalie sura yake, shika mkono wake, alafu mwambie nitajulikana tu, nyota yangu itanitambulisha. Rudia tena, nitajulikana tu, nyota yangu itanitambulisha. Pigie Yesu makofi. Kukujua ni lazima wakujue tu. Na mimi nimeleta ujumbe huu wa Mungu kwako kukutaarifu, utajulikana tu. Kivyovyote vile utajulikana tu. Hata wafanye nini, utajulikana tu.
Amen.
Hata kama wajifanye, watakuelewa tu. Ninaleta wakati wa mtu kujulikana, na kila kitu kitakujua, hata kama leo wanakukataa, hata kama leo wanakuona si kitu, hata kama leo wanakuona si chochote, wanakupandisha, wanakushusha, wamejaa madharau, wala usijali.
Time is coming. Hata wajifanye vipi, ni lazima watakujua tu. Yesu mwana wa Mungu, malaika Gabriel alipeleka taarifa kwa Mariamu kwamba atachukua mimba na atazaa mwana na jina lake ataitwa Yesu, ndiye atakayewaokoa Israeli na dhambi zao. Baada ya hapo, Mariamu alipata mimba na mchumba wake alipojaribu kutaka kumwacha kwa siri, malaika akamtokea akamwambia, mimba hiyo ni kwa uwezo wa Mungu. Yusufu akaelewa, akaambatana na mke wake. Lakini ukweli, Biblia inasema Mariamu na Yusufu waliamua kwenda Bethlehem kwa sababu kuna amri ilitolewa watu wote wa ulimwengu waandikishwe. Yusufu na Mariamu wakatoka Nazareti wakaenda mji wa Daudi, Bethlehem. Walipofika Bethlehem, baada ya kuwa wameandikisha na utungu wa kuzaa ukampata Mariamu, Mariamu akaanza kutafuta mahali pa kumzaa mtoto wake. Alienda katika jamaa zake, wakamkataa, na sio yeye wanamkataa, ni yule aliyebebwa anakataliwa. Hata Yesu walimkataa. Kila mahali alipokwenda Mariamu walimkataa. Anafika hapa, anaomba, anaambiwa nenda, hatukutaki. Wakamkataa. Kila mahali, mpaka nyumba za wageni walimkataa. Hawataki kuelewa chochote. Mwisho wa siku Mariamu anakwenda kuzaa katika hori la kulia ng'ombe. Watu hawatambui alichobeba. Yesu alikataliwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Shetani akajaribu kuweka beria kila mara, akakosa nafasi yoyote, na hakuna yoyote aliyetambua, na hakuna yoyote aliyeelewa, na hakuna yoyote aliyejua. Wote walimkataa. Ikawa hamna jinsi Mariamu aende kuzaa katika hori kulia ng'ombe, kwenye chombo ambacho ng'ombe wanapewa chakula, Ndio Mariamu akabidi aende pale. Hawataki kujua habari zozote. Lakini Biblia inasema baada ya Yesu kuzaliwa, nyota yake ikachomoza. Na kila mtu anapozaliwa anachomoza na nyota yake. Nyota yake ilipochomoza, walianza kumjua, hata uwezo wa kujitambulisha hana. Walianza kumjua yeye ni nani. Nyota yake ikaanza kumtambulisha. Wakati Yesu anazaliwa tu, nyota ikachomoza. Na nyota ni chombo kilichobeba dira ya mwanadamu. Nyota ni chombo kilichobeba mema ya mwanadamu. Nyota ndiyo chombo kilichobeba ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo nyota ni kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu. Yesu anazaliwa, nyota inatokea. Na ile nyota ikamtambulisha kuwa yeye ni nani. Alipozaliwa tu, Biblia inasema nyota ikaonekana, ikamtambulisha Yesu kuwa ni mtawala, ikamtambulisha kuwa Yesu ni mchungaji mwema, ikasema ndiye atakayewachunga Israeli. Maana yake nyota ikamtambulisha yeye ni nani duniani. Watu wakaanza kujua kwamba yeye ni mtawala, na ndio kazi aliyoifanya, na ndio mamlaka aliyonayo hata leo. Yeye ni mtawala, maana nyota yake ni ya utawala. Yeye ni mtawala, na hata sasa anatawala, na hata sasa hakuna wa kushindana naye, maana Yesu ni mtawala. Sasa nyota ilipomtambulisha, na Herode akaelewa kwamba hapa kuna kitu chenye nguvu. Wataalamu wa nyota wakaelewa. Ikawa vururu Yerusalemu, watu wamechanganyikiwa, wanahaa, wanauliza, huyu mwenye nyota yuko wapi? Amezaliwa wapi? Amewekwa wapi? Yuko wapi? Watu wakaanza kumtafuta, watu wanahaa kumtafuta, wamechanganyikiwa, wanamtafuta kwamba huyu mwenye nyota hii yuko wapi? Kazaliwa wapi? Maana hapo wanataka kujua huyu aliyezaliwa ana nyota sio ya kawaida, amezaliwa yuko wapi? Na Herode naye anahaha, anasema yuko wapi? Akakusanya makuhani, akakusanya waandishi wa habari wote akawakusanya, alafu anaanza kuambia nendeni mkapeleleze kule aliko, nipate kujua, ili na mimi niende nikamsujudie. Lakini lengo alikuwa kumsujudia. Yeye alikuwa na ajenda nyingine. Haleluya. Ajenda yake ilikuwa ni nyingine. Yeye ana ajenda nyingine. Wale mamajusi wakaanza kufata, na Biblia inasema nyota ya Yesu Iliwaongoza mahali alipo mtoto. Ilipofika ikasimama, na wale wataalamu wa nyota wakajua ni hapa. Na walipofika kweli wakamkuta. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Yule aliyekataliwa watu wanatafuta kumjua. Yule waliyemwona kama haeleweki, sasa dunia imechanganyikiwa, inamtafuta, inataka kumjua. Maana wameona nyota inatambulisha package yake aliyoijia duniani ni nini, amekuja kufanya nini, amekuja kutenda nini. Sasa dunia imechanganyikiwa, inataka kuelewa huyu mwenye hii nyota ako wapi? Maana yake alikuwa amekataliwa, sasa wanamtafuta, wanataka kujua yuko wapi na ni mtu wa namna gani. Majusi, wachungaji, watu wa kila aina, ikawa ni kuchanganyikiwa. Yerusalemu haikutulia tena. Yerusalemu ikawa kama kizaazaa. Watu wamechanganyikiwa, watawala wamechanganyikiwa, watu wabaya wamechanganyikiwa, watu wema wamechanganyikiwa, kila mtu amechanganyikiwa, maana wanaona kuna jambo jipya limetokea. Huyu mwenye nyota hii yuko wapi? Tunataka tumjue, tunataka tumuone, tunataka tumtambue. Lakini wakati anasema nataka nimzae mwanangu, walimwambia toka hapa. Lakini sasa wanatafuta huyu aliyekataliwa yuko wapi? Nyota. Hapa kuna kitu nashughulika nacho, utakielewa. Nashughulika nacho, utakielewa. Na Mungu amekuona. Naweza ukajiona kama uko sawa, lakini kuna vitu vilishavurugwa vurugwa, haviko sawa. Sasa nimekuja ili viwe sawa. Nimekuja ili viwe insect, viende katika mpangilio uliokusudiwa na Mungu. Maana kila mwanadamu anapozaliwa chini ya jua ana nyota yake, lakini kile ambacho kinafanyika, kuna wengine nyota yake inaharibiwa, kuna wengine nyota yake inaibiwa, kuna wengine nyota yake inafungiwa mara. Kwa hivyo unaanza kuishi, unaishi nje ya mfumo unaotakiwa kuishi. Ndio maana niko hapa, nataka kurudisha mfumo unaostahili kuishi, ikupasavyo kuishi, kwa sababu Mungu ana mpango na ajenda ya Mungu ni kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa, vitu vyote vinakuwa set, hakuna kitu ambacho kinaenda ovyo ovyo. Haleluya. Sasa wakati Yesu kazaliwa, nyota ikang'aa, nyota ikamtambulisha, nyota ikatangaza, nyota ikasema, nyota ikaonyesha, na watu wakachanganyikiwa. Herode mwenyewe akachanganyikiwa, watawala wakachanganyikiwa, wakachanganyikiwa watu wa kila aina, hata wataalamu wa nyota wakachanganyikiwa, wachungaji nao wakachanganyikiwa, na malaika naye yupo anaenda anawaambia, katika mji wa Daudi kuna mtu amezaliwa, mkitaka kufika nyota itawatambulisha, itawaelekeza mahali mtoto aliko. Oh, Yerusalemu yote ikawa timtim, watu wamechanganyikiwa, watu wanahaha, watu wanataka kujua huyu aliyezaliwa yuko wapi na ni wa namna gani, yule aliyemkataa sasa wanataka kumjua, wanataka kumjua. Kila mtu ana hamu ya kutaka kumjua.
Watu wakaamua kuchukua gharama, wakaamua kuchukua muda wao, wakaacha shughuli zao, wanataka kumjua huyo ni mtu wa namna gani. Yesu alionekana kukataliwa, lakini nyota yake ikamtambulisha. Wakaanza kutaka kumjua yeye ni nani, yukoje, amejilia nini, na kusudi lake ni nini, na amekuja kufanya nini. Sasa nyota yake ikamfanya watu wamsogelee. Kila mmoja ana shauku ya kumsogelea, kila mmoja ana haja ya kumsogelea, anataka aone. Mpaka Herode mwenyewe anatamani aone, ila sio kwa nia njema. Na watu wake wanataka waone, lakini wana ajenda nyingine. Wale wabaya walizuiliwa, na wale wema walifika kumwona. Na hiyo ndio kazi ya nyota, inawazuia wale walio na mpango mbaya, na inawaruhusu waliowekwa katika ajenda ya maisha yako kwamba huyu ni miongoni mwa watakaoweza kukuvusha mahali fulani. Hao ndio wanaruhusiwa, na hiyo ndio nyota ilifanya ya Yesu Kristo. Mamajusi waliokuwa wema wakaamua kwenda, na nyota ikaruhusu waende, na ikawaongoza, na ikafika mpaka mahali Yesu alipokuwa amezaliwa, yuko katika hori la ng'ombe. Na baadaye wakatafuta sasa, ndio watu wanaanza kujitokeza. Oh, kumbe njoo ingie kwa nyumba yangu, njoo ingie kwenye nyumba hii, njoo kwa nyumba hii. Yaani kila mmoja sasa anataka Mariamu aingie katika nyumba yake baada ya kuona ni nini kinachoendelea katika maisha ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mariamu ndio anaanza kustirika, anaanza kustirika, anaanza kutambua kumbe alichozaa sio cha kawaida. Nyota inamtambulisha, nyota inamuinua, nyota inamtangaza, nyota imeshasema yeye ni nani. Maana yake amekuja kumiliki na kutawala, na hakuna wa kubisha wala kupinga, na hakuna wa kuzuia wala kukataa. Haleluya! Walijaribu hawakuweza, waling'ang'ana wakashindwa. Kwa nini? Kwa sababu mbingu, nyota ya Yesu Kristo iko juu yake, inahakikisha atakuwa salama. Na wakati hao mamajusi wameenda, walipofika, Biblia inasema wote wakamsujudia. Na walipomsujudia, Biblia inasema wakafungua hazina zao. Walipofungua hazina zao, wakatoa tunu, wakatoa dhahabu, wakatoa manemane, wakatoa na uvumba, wakampa Yesu Kristo. Kila mmoja akafungua hazina yake akatoa, na wakamsujudia. Na baada ya hapo wanataka kurudi kwa Herode, onyo likatoka, hakuna kwenda huko, kila mmoja aende na shughuli zake. Mamajusi wakaondoka, na kwa Herode hawakwenda, wakaenda zao. Herode akangoja, Herode akangoja, akangoja, akaona hakuna ujumbe unaokuja, akaamua kuleta vurugu. Akasema kila mtoto aliyezaliwa auawe. Maana yake amekasirika sasa, ameshachanganyikiwa, kila alichokitafuta kimefeli. Sasa anatafuta plan B, akachinja chinja watoto, lakini Yesu akaondolewa, akapelekwa Misri. Alipochinja chinja Herode, akajua katika miongoni na yule ambaye nyota yake amemtambulisha kuwa mtawala ameenda. Kumbe hajaenda, yupo. Akakaa Misri na baadaye akarudi, na maisha yakaendelea.
Haleluya, haleluya. Kwa nini? Yule waliyemkataa nyota yake ilimtambulisha. Walijikuta bila kutarajia, bila kutegemea, sintafahamu, walijikuta wanaenda, wanajikuta wamechanganyikiwa, hawajui cha kufanya, hawaelewi nini kinatendeka, hawajui huyu ni mtu wa namna gani, hawaelewi. Na ile nyota ilichokitambulisha kwake ndicho kilichotendeka. Yeye akawa mtawala mpaka leo. Yesu ndiye mtawala, ndiye anatawala kila kitu, anamiliki kila kitu, anaweza kila kitu. Yeye ndio mchungaji mwema, anatuchunga hata sisi. Haleluya! Sasa niko hapa nikwambie, huu ni wakati, muda wako umefika wa kujulikana. Hata kama wataki, utajulikana. Hata kama wakatai, watu utajulikana. Hata kama wabishi, utajulikana. Maana nyota yako lazima ikutambulishe. Haijalishi iko wapi, leo itarejea. Haijalishi imefichwa, imechafuliwa, imeharibiwa, imedumbukizwa mahala, imewekwa mahali, lakini leo mbingu zinasema lazima nyota yako ianze kutenda kazi. Hata kama ilikuwa imenyamazishwa, sasa itasema, sasa itatangaza, sasa itaonekana, na ikionekana watakujua wewe ni nani katikati ya dunia hii. Kuna mambo yapo yanatakiwa kutendeka. Lazima nyota yako ing'ae, lazima nyota yako ionekane, lazima nyota yako itambulike, lazima nyota yako waijue, lazima nyota yako waielewe, na wakielewa, na nyota itakutambulisha na watu watakujua, watakutafuta. Nyota italeta watu wako wema. Unajua Mungu vile alivyo, akitaka kusogeza sehemu lazima atumie mtu. Mimi leo ni mtu, niko hapa, nimekuja kukuletea habari za Mungu. Mpango alionao kwako ni kwamba ni wakati wa wewe kujulikana. Hata kama wajifanye, nimekuja kusema ya kwamba utajulikana. Wakubali wakatae, utajulikana. Sasa ili Mungu afanye kazi, lazima mwandae mtu, na ndio maana Mungu ameniandaa na akanipa ujumbe huu nije kukutangazia mtu wa Mombasa kwamba huu ni wakati wako wa kujulikana. Iwe katika ukoo wako watakujua tu, iwe katika ofisi yako watakujua tu, hata mizimu ya kwenu itakujua tu, hata wachawi watakujua tu, hata wabaya watakujua tu, hata maadui zako watakujua tu, maana nyota yako lazima ikutambulishe. Niko hapa kuhakikisha nyota ya kila mtu inatenda kazi, inafanya kazi inayostahili kufanya. Nyota ikutambulishe katikati ya maisha yako, nyota ikutambulishe, nyota ikuletee watu wafungue hazina zao, wakupe tunu na dhahabu, wakupe uvumba na manemane. Huu ni wakati wako wa kujulikana, na mbingu zitaleta watu, wataleta hazina yako. Hazina yako ipo na tunu yako ipo na dhahabu Yesu alitumia watu mamajusi waende wafungue hazina zake. Kila mtu ana hazina ya Mungu, na sasa hazina yako lazima itafunguliwa, na Mungu ataleta watu wafungue na wakupatie, kwa sababu ni wakati wako umefika. Wapende wasipende, huu ni wakati wako, mtu wa Mombasa. Maana mbingu zimeamua, mbingu zimejua, mbingu zinaelewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wako wa kiroho. Nyota yako lazima ikutambulishe na watakujua tu. Yesu alimjua kupitia nyota yake, sio vinginevyo. Haleluya! Wakati nyota haijamtambulisha walimkataa, lakini nyota ilipomtambulisha walimkubali. Watu wakahaa wanamtafuta, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wamebeba na hazina. Zile hazikuwa zao, zilikuwa za Yesu. Nyota imewashurutisha wapeleke hazina ya mtu. Haleluya! Na niko hapa kukuambia haya mambo sio ya kung'ang'ana kama unavyofikiria. Haya mambo yanahitaji procedure, yanahitaji mfumo wa Mungu. Haleluya! Mfumo wa Mungu ukikaa sawa, utaona kila kitu kinakwenda sawa. Watu wabaya watasukumwa mbali, hawatakukaribia sasa, hawatakusogelea. Watatamani wakusogelee, lakini hawatakuwa na uwezo wa kufikia. Herode alitamani amsogelee Yesu, hakuwa na uwezo wa kumfikia. Wabaya na kuzimu yenyewe inayoinua wabaya ijue hilo kwamba sasa nyota ya mtu lazima ing'ae, hata kama imechafuliwa leo itarejeshwa, hata kama imewekwa wapi leo itarudi, kwa sababu Mungu ana jambo la kufanya juu ya maisha yako. Ana jambo anataka tende, na ili atende lazima mambo yakae sawa. Ndio maana nabii nimekuja niseme, na baada ya kusema nitaenda, na baadaye mtajua ya kuwa alikuwepo nabii katikati yetu aliyeleta habari ya mazuri yetu, aliyetumwa na Mungu. Haleluya! Mimi ni mjumbe wa Mungu, mimi ni msemaji wa ikulu ya mbinguni. Na mbingu zimeniambia nikwambie, ni wakati wako wa kujulikana. Kila kitu kitakujua. Haleluya! Nyota ya Yesu ilifanya wamjue, watu wema wote wakamjua, na hata wabaya wakamjua, lakini hawana cha kufanya, hawana cha kutenda, hawana hata walipojaribu hawakuweza. Huu ni wakati wa kutokukuweza, ni wakati wa wewe kujulikana ni nani. Utajulikana tu. Haleluya! Na Mungu atakuinulia watu waliobeba hazina yako. Niko kutangaza kila mtu ana hazina yake hapo, na hazina yako inakuja, hazina yako inakuja, hazina yako iko karibu na wewe, hazina yako inakujilia. Kila mtu ana hazina yake, na lazima hazina yako ifunguliwe, na ili ifunguliwe, Mungu atainua watu kwa ajili yako, atakuinulia watu wema watakaofungua hazina yako. Sijui kama unanielewa. Mungu atakuinulia watu watafungua hazina yako ambayo hutaitarajii. Mariamu hakutarajia kama kulikuwa na hazina ya Yesu, lakini alishangaa watu walikuja wenyewe, tena wanatafuta, tena wanahawa, tena wanasema tumechelewa, tulitaka tumuone kitambo, lakini Mungu ashukuriwe tumemuona. Wakamsujudia, wakafungua hazina, wakaanza kutoa tu dhahabu, manemane, uvumba, vyote wanatoa.
Tafuta na utashangaa kupitia hayo hayo unayoyafanya, watu watakuja na watasema tunamtafuta fulani, si ni wewe? Nasema ndio. Kitambo sana tulikuwa tunakutafuta. Tuko na hazina yako hapa. Tuko na hazina yako. Na waona watu wanakuja. Haleluya. Naona watu wanakuja. Wanakuja juu. Watu wema wanakuja kuleta hazina yako. Na ni lazima ifunguliwe na upewe, maana ni haki yako. Haleluya. Mbingu zinathibitisha hilo. Na niko hapa kulithibitisha hilo. Kuna hazina ya mtu ninaiona inakuja mbele yako. Nyota yako itakutambulisha. Mungu ameingia katika ulimwengu wa roho. Mungu ameingia katika ulimwengu wa maisha yako. Mungu ameshughulika na nyota yako, na nyota yako itakuwa sawa na italeta watu walete hazina yako. Wafungue tunu. Kuna tunu inakuja. Kuna dhahabu inakuja. Kuna manemane inakuja. Mambo yatakuwa sawa. Mambo yanakwenda kubadilika. Huyu ndiye Mungu uliyemwabudu nyakati zote, na usiache kumwabudu Mungu. Shike sana. Huyu ni Mungu si wa kawaida. Ndio maana amenishurutisha niyaseme haya. Nikwambie ni wakati wa kujulikana. Kama ni kwenye biashara utajulikana tu. Kama ni ofisini kwako utajulikana tu. Kama ni kwenye ukoo wako utajulikana tu. Saa hii hata ukiongea wanacheka, lakini nasema utajulikana tu. Watajua tu kuwa wewe ni nani. Haleluya. Mizimu inajua sasa wewe ni nani. Watakujua tu, na kila kitu nasema kitakujua. Huu ni wakati wa kujulikana. Hata fedha itakujua, mali itakujua, uchumi utakujua, baraka zitakujua, mafanikio yatakujua, kuinuliwa itakujua, neema itakujua, mazuri yako yatakujua. Na kuanzia sasa yanahaa, yanakutafuta, yanatafuta, na nyota itawaonyesha yuko mahali fulani, na haki yako itakuja. Haijalishi kuna vitu haviko sawa, kuna mambo yamecheleweshwa, yakini nyota yako alizuia. Ndio maana unaona kila ukifanya ni kama unakaribia kushika inapotea. Na sasa wakati wa maisha, huu ni wakati wa watu kuleta hazina yako, na wataileta, na watafungua wenyewe, na watakukabidhi, na huku wakisema unastahili, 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 unastahili. Maana lazima yale Mungu aliyoyakusudia ayatimize, ayatimize. Watakujua tu, wala usitafute namna ya kukujua. Tulia tu, endelea tu, alafu Mungu kupitia nyota yako atawaleta. Utashangaa watu wanakutafuta, na hao watu wako kukupa hazina yako ifunguke. Hazina ya Yesu ikafunguka, maisha yake hakuishi kwa shida tena. Aliishi duniani hana stress, hakuwa na shida. Yeye ndiye alikuwa na kila kitu. Waliohitaji uzima, Yeye ndiye aliwapa. Alipowakuta wagonjwa, alitoa magonjwa akawapa uzima. Alipokutana na watu wana njaa, akawaambia waketi chini, akafungua hazina yake, na alipofungua hazina yake wakala wakasaza. Alikuwa sawa. Ndio maana alisema yeyote anayemfuata yeye ni lazima iwe 100% na kisha uzima wa milele, sio 20%, ni 100%. Anataka uishi maisha yanayostahili. Sasa ili uyaishi hayo, nyota yako itakutambulisha. Ni wakati wa kujulikana. Hata wasiokujua watakujua, wasiokuelewa watakuelewa, wasiokutambua watakutambua, hata waliojifanya watakuelewa tu, kwa sababu mbingu zimeamua, na mbingu zikiamua hayupo wa kuzizuia. Mbingu zimeamua, na ndio maana zimenituma nikwambie utajulikana. Kila kitu kitakujua, mema yatakujua, na hata bahati atakujua, atakufuata. Sasa wewe ni mtu wa kufuatwa, sio mtu wa kutafuta. Wewe ni mtu wa kufuatwa, sio mtu wa kutafuta. Wakati wa kutafuta haupo, maana unatafuta ulipoteza wapi? Ulipoteza wapi na lini? Vitu vitakufuata. Hazina yake Yesu hakwenda kuitafuta, ilimfuata mahali aliko, na watu walipeleka. Nimekwambia Mungu anatenda kazi na watu, na Mungu ameshaandaa watu kwa ajili yako. Kama ni biashara, Mungu ameandaa watu kwenye biashara yako. Kama ni kazini kwako, Mungu ameandaa watu kwenye kazi yako. Kama ni kwenye elimu, Mungu ameandaa watu kwenye elimu yako. Kila mahali Mungu ameandaa watu. Maana ili akuweke mahala, kuna watu lazima waelewe wewe ni nani na uko wapi, na hao ndio watakutambulisha kwamba huyu sio wa kawaida, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Na kwanza sasa utaanza kuona mambo yanabadilika. Utakutana na watu ambao hujawahi kutana nao, na usishangae kukwambia tunakujua. Yategemea hayo. Katika kila unachokifanya Mungu ameandaa watu ili akutambulishe. Mungu huandaa watu. Mimi nimeandaliwa na Bwana nilete ujumbe huu kukwambia ya kwamba ni wakati wako wa kujulikana, ni wakati wa kutambulika, ni wakati wa kukuelewa. Mimi ninanena kwa niaba ya mbingu, na nikimaliza mbingu zinaingia kazini, na mbingu zikiingia kazini zinainua watu, zinamwambia wewe nenda kwa fulani, wewe nenda kwa fulani, wewe nenda kwa fulani, peleka hazina yake, peleka hazina yake, peleka tunu, peleka manemane, peleka dhahabu yake, peleka zawadi zake, peleka mazuri yake. Mungu ameshaandaa watu na wako tayari. Shetani hawaelewi, wala kuzimu haiwajui, wala wachawi hawajui, wala mizimu ya kwenu haijui, lakini mbingu zimeshaelewa. Watu wamesetiwa, watakuchilia juu ya maisha yako. Pe Bwana makofi kwa Bwana. Haleluya! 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 Nimeleta mambo mazito, nimeleta mambo yamepita ufahamu wako, lakini ndio wakati Mungu ameamuru.
Tambulisha na utaeleweka tu. Haleluya. Watakuelewa tu. Nahisi kuruka kama tai kwa sababu Mungu anafurahia. Haleluya. Anafurahia. Anafurahia kwa sababu anajua kile ambacho amekusudia. Ndio maana daktari amekwambia Yesu ana shauku ya kufanyia mambo makubwa kuliko wewe unavyofikiria. Na shauku yake ni kuhakikisha anakutambulisha na unajulikana. Atahakikisha nyota yako inang'aa. Nyota yako ikutambulishe kama ya kwake ilivyomtambulisha. Na watu wakamjua, na watu wakamwelewa, na hazina zikafunguliwa. Na Yesu alikuwa anatembea na hazina iliyojitosheleza. Anatembea na hazina yake. Alikuwa amebeba kila kitu katika maisha yake. Amebeba kila kitu. Alipokutana na walioonewa, aliwasaidia. Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri. Yesu ni wa huruma. Yesu ana upendo wa ajabu. Ndio maana amenituma nikwambie, nyota yako itakutambulisha. Nyota yako itakuintroduce kuwa wewe ni nani katika hii dunia. Hata ndugu zako wataelewa wewe sio wa kawaida. Ulimwengu utajua kwamba wewe sio wa kufananishwa. Wewe sio wa kufananishwa. Mimi sina mashaka na Mungu. Popote aliponituma kusema ametimiza. Popote aliponituma kunena alitenda. Na hata sasa ametenda. Sina mashaka. Nijapo tena nitakukuta wewe sio wa kawaida. Nijapo tena nitakukuta wewe ni mtu wa mfano. Kuna mahali Mungu anakuweka. Kubali kuwekwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wako. Mungu anataka kuinue. Mungu anataka ujulikane. Mungu anataka ukutambue. Hata kuzimu itakutambua. Wewe ni mtu uliyeshindikana. Wewe ni mtu ambaye hawakuwezi, maana una Mungu na una watumishi wa Mungu wanaojua siri za shetani. Ni lazima maisha yako yabadilike. Tuna Mungu wa mabadiliko. Nasema tuna Mungu wa mabadiliko. Na mabadiliko yanakuja. Yanakuja. Kila mmoja ataona mabadiliko ya Mungu. Sababu Mungu ameleta mabadiliko. Hii ni conference ya mabadiliko. Kuna mahali Mungu anataka twende. Tukubaliane na Mungu. Wingu lake limeshakuja. Wingu lake liko hapa. Na Mungu ameruhusu. Amekubali kwamba lazima wakujue, lazima wakutambue, lazima wakuelewe. Yesu kwa muda mfupi walitambua kwamba ni nani. Kumbe ni mtawala, kumbe ni mchungaji mwema, kumbe ni Emmanuel. Wakatambua kwa muda mfupi, na walioshindana naye hawajawahi shinda. Hawajawahi shinda. Yeye ni mtawala, na huyo ndiye amekuja kwambie wakati wako umefika. Wakati wako ndio huu. Wakati wako ni sasa. Wakati wako wa mambo kubadilika sasa. Hazina lazima zije. Lazima hazina zifunguliwe. Lazima Mungu ainue watu. Na Lazima Mungu akutambulishe kwa watu walio sahihi, na kisha kutambulisha utaona mambo yanavyobadilika. Hata wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu ni wakati wa mambo kubadilika. Tuna Mungu anayeishi, anayeweza yote, asiyeshindwa na jambo la aina yoyote. Ni huyu Mungu tuliye naye. Naye ameniambia ni wakati wa kujulikana. Watakujua tu, watakujua, watakujua. Hata serikali yako itakujua tu. Haleluya, watakujua tu, kila mahala watakujua, tena sio kwa mabaya, watakujua kuwa ni nani, kwa sababu nyota yako sio ya kawaida. Mungu ameamua kuinua mkono wake atende jambo juu ya maisha yetu. Na sasa ni wakati wa Mungu anataka kukuinua, na ili akuinue lazima atangulize watu. Haleluya. Hata Sauli wakati anatoka kwa Samueli alimwambia lazima ukutane na watu, na hao watu watakuwa na vitu vya ukubwa. Yaani hiyo ndio kanuni ya Mungu, lazima ukutane na watu. Ili utoke mahali ulipo, lazima ukutane na watu. Hata kama iwe ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye jambo lolote, Mungu ameshainua watu, na hao watu ndio watafungua njia na watakutambulisha kuwa wewe ni nani katikati ya hii dunia, na watajua na wataelewa, watakujua tu. Yaani hata wajifanye kusinzia, watakujua tu na watachanganyikiwa tu, kwa sababu kuna mambo yanakwenda kufanyika yaliyopita akili za kibinadamu, na Mungu atainua watu ambao hata wewe utashangaa walikuwa wapi muda wote huu. Ni wakati tu, na wakati ndio huu, ni wakati tu, na wakati ndio huu. Mungu akishasema anaingia kazini. Wakati ndio huu. Na sasa kuna mambo yatatendeka, kuna mambo yatatendeka, kuna vitu ninaviona vitafanyika vikubwa sana mahali hapa. Mungu anakwenda kuwainua kwa kiwango kingine. Hakuna atakayebaki mnyonge, hakuna atakayebaki mkia. Hapa mkia haupo. Mungu ameamua muwe kichwa, na iwe hivyo kwa neno la Bwana, na iwe hivyo, na Mungu alitimize neno lake. Utakuwa kichwa kwa kila kitu, utakuwa kichwa. E Mungu, wape kuamini na kuelewa watu hao. Ninachokinena yamkini kimepita fahamu zao, lakini wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kuna jambo utatenda juu yao, na ninaomba Mungu litende. Ni saa yao, kwa kuwa Mungu amenituma kuwa hapa, ni saa yao. Niko hapa kwa kusudi lako Mungu. Ulimwengu wao hata kama uko sawa, sasa unakwenda kuwa sawa. Kila kitu kilichoharibiwa kitarejea. Kila kitu kilichozuiliwa kitafunguliwa. Mungu kifungue. Fungua watu wao waone. Shauku yangu waone. Ninayoyaona wayaone. Wayaone. Wathibitishe neno lako kuwa ni kweli. Wape kuona.
Wajihisi kuwa ni watu wanakuhitaji Mungu, watambulishe hawa ni watu wako. Bwana, ongeza kiwango cha kuamini ili yatokee makubwa katikati ya maisha yao. Mungu, usimwache yoyote. Naomba Mungu ukalitimize neno lako. Timize neno lako Mungu. Nasema litimize neno lako. Hujawahi sema uongo. Hata wachawi wanaelewa. Walishathibitisha hilo. Wakasema Mungu sio mtu aseme uongo, na wala si binadamu ajute, maana halipo la kumshinda. Huyo ndiye Mungu unayemwabudu, unayemtegemea nyakati zote. Ameamua kuja mwenyewe, aseme mwenyewe, ajitambulishe mwenyewe, akujulishe anayotaka kuyafanya juu yako. Ongeza kiwango cha kuamini ili umuone Mungu. Ongeza kiwango. Kuna jambo linakuja, kuna jambo liko mbele yako, kuna mambo yatatendeka. Mruhusu Mungu ayatende juu yako, kwa sababu Mungu amekusudia. Oh, amekusudia. Huyo ni Mungu wa mbingu na nchi. Neema imewaangukia. Wema wa Mungu uko mbele yenu. Nataka kuona vitu vinaanguka. Nataka kuona vitu vinakatika, vinavunjika, vinabomoka, vinateketea, vinakuacha huru. Nataka kuona hayo. Mungu anathibitisha haya ya kwamba wakati umefika. Mungu anataka ujulikane kupitia nyota yako, watakujua. Wakubali wakatae, watakujua tu. Mungu ameshaamua, na Mungu akiamua hayupo wa kumzuia. Mungu ameshaamua. Kanisa, Mungu ameamua. Mkubalie ayatende mambo kupitia wewe, ajidhihirishe, wamjue kwamba yupo aliyeumba mbingu na nchi, yupo kwa ajili yako, na haya nataka yatende kwa utukufu wa jina lake, ili Mungu ainuliwe, ili Mungu abudiwe, ili Mungu aheshimiwe. Lazima afanye jambo juu ya maisha yako ili dunia imuone Mungu kupitia wewe. Huo ni wakati Mungu anataka afanye mambo kwa watu wake, na Mungu aonekane kupitia wewe. Kubali, uwe tayari, ongeza kiwango cha kuamini, acha mazoea, usizuie semina conference kwa hali ya kawaida. Hii ni semina na conference ya kivingine, haijawahi tokea. Kuna mambo makubwa Mungu anataka yathibitishe. Mungu anataka yatende juu yako. Mungu atayatenda, na sio uchawi, ni mkono wa Mungu utatenda kazi juu yako. Na watakwambia ni mchawi, waambie ni sawa, maana sirogeki, nilishashindikana. Mimi na mke wangu nilishaambiwa wachawi hawa walishashindikana, wanajua. Wachawi wa area yangu wanaelewa. Hata wakikutana na washirika wangu wanauliza unasali wapi? Na wanawaambia pale kwa Bishop Masesa pale. Wakishasema hivyo ndio nasema hapo sio pa kawaida. Huyo mzee huyo sio wa kawaida.
Ikifikaga saa 7 saa 8 akiingia kanisani kwake kuomba, dunia yote huwa tunaona inacheza namna hii. Hao ni wachawi wanawaambia Wakristo kwamba kama wanasali pale mko salama, hatuwawezi. Maana huyo mliye naye sio wa kawaida. Akiomba dunia inacheza. Shirika wangu anamuuliza inachezaje dunia? Akamwambia wewe huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Hata kuruka hatuwezi. Kufanya chochote cha kichawi hakiwezekani. Huyu alishakalia hili anga. Yaani waga akiita tu Mungu anashuka mzima mzima juu yake. Hatuna namna ya kufanya. Ndio maana niko hapa ninakwambia mtu wa Mombasa, hivi ninavyoongea kuzimu inatikisika, wachawi wanatikisika, mizimu ya kweli inatoroka, laana inakimbia, vifungo vinakatika, minyororo inakatika, kamba za mauti zinakatika, kuonewa kunakatika. Maana uwezo huo Mungu ameuweka juu yangu. Ndio maana ninayoyanena sibahatishi mtu wa Mombasa. Very soon kuna mambo yatatendeka, kuna jambo linakuja, kuna miujiza inakuja, kuna hazina yako inakuja, kuna hazina inakuja, na hiyo hazina ni yako, lazima ipokee. Hazina hiyo itakutambulisha katika dunia hii kuwa wewe ni nani, unastahili nini na ni mtu wa namna gani. Naelewa ninachokifanya na ninajua nilichotumwa, na sifanyi makosa. Sitaki kugombana na Mungu. Mungu anachotaka lazima ujulikane, lazima wakujue tu, watakutambua kuwa wewe sio wa kawaida. Mungu ana mpango na wewe. Saa imeshafika. Huu sio wakati wa kuishi kinyonge tena. Huu sio wakati wa kuishi kinyonge tena. Huu sio wakati wa kuishi na woga. Huu sio wakati wa kutokujua nini kitaendelea. Huu ni wakati wa Mungu kufanya na macho yako yaone na mikono yako ishike. Kwa mikono yako ushike, na ukishashika kikuhudumie. Vyote anavyovileta vikutumikie. Usiwe mtumwa wa hivyo. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki ili uwe baraka. Vuka viwango hivyo. Vuka viwango hivyo. Usifanye mambo kwa mazoea. Usitoe kwa mazoea. Jiandae. Mimi niko kukuandaa kwa sababu kuna mambo yanakuja. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu hazoeleki. Ibrahimu alikuwa anamtolea Mungu.
Toa dhabihu. Ndio anashuka anaongea naye. Lakini ilifika wakati akamwambia toa mwanao. Maana yake Mungu haishi kwa mazoea. Inawezekana hata niliyokuambia jana na wengine wamechanganyikiwa. Lakini nataka nikwambie Mungu haishi kwa mazoea. Alifika wakati akamwambia Ibrahimu, leo sitaki chochote mtoto. Lakini kwa sababu anamwelewa Mungu, alifanya lile ambalo Mungu amemwambia afanye. Kama asingefanya, asingepanda cheo, asingeenda another level. Lakini baada ya hapo akapewa vyeo viwili. Cha kwanza akaitwa baba wa imani, namba 2 rafiki wa Mungu. Maana yake ana uwezo wa kumshauri Mungu. Akapewa nafasi hiyo. Lakini pale alipokubali kwenda na viwango vya Mungu. Wakristo wengi tunakwenda na Ukristo wa mazoea. Hama hapo zama zimebadilika. Mungu ameshatoka hapo, yuko kule na kungoja. Tumfuate yeye, tumkimbilie, mchaka mchaka, tumsogelee, tusikae mbali naye, ili analotuambia anajua tuna uwezo wa kulifanya. Ndio maana aliambiwa Abraham, toa mwanao. Leo ndio sadaka hiyo, hakuna sadaka nyingine, ni hiyo. Alitoa. Alipotoa akaitwa baba wa imani, akaitwa rafiki wa Mungu. Mungu akatoa nafasi ya yeye kumsikiliza. Tuko kuhama, tunatoka kwenye mazoea mazoea na kwenye message ambazo tumezoea zoea. Hapo tunatoka na kesho tunamalizana. Kesho ni final. Tunamalizana na hao waliokuchelewesha. Kesho tunamalizana. Na sina mashaka, namjua Mungu. Ongeza imani, uwe tayari. Mungu ameshaandaa mazingira yetu, ni sisi tumwendee, atukabidhi tunayoyahitaji, atupe yale ambayo ameyatarajia kutupatia juu ya maisha yetu. Uwe tayari, kwa sababu mbingu zina jambo na maisha yetu. Haleluya! Wangapi wako tayari? Mpe Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Funika macho tumwabudu Bwana. Acha tumwabudu Mungu sasa.
Uwepo wako Bwana uwe nami.